Mtazamaji, Tanzania inajenga reli ya kisasa SGR, Standard Gauge Railway, lakini pia inawezesha treni za umeme electric rail kuweza kupita katika reli hiyo. Utashuhudia ujenzi wa reli ya kisasa, lakini pia utashuhudia nguzo za umeme na waya za umeme zikiwa kwenye reli hiyo kwa ajili ya kuwezesha Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda. Ujenzi huu umegawanyika katika fezi kadhaa, ambapo kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki ndiyo iliyofanikiwa kushika tenda hii na ndiyo inayotekeleza mradi huu. Kipande cha kwanza au fezi ya kwanza ni kutoka katika jiji la Dar es Salaam mpaka Morogoro Manispa, ambapo kipande hicho kina urefu wa kilomita 205. Kisha kipande kinachofuata ni kutoka manispaa ya Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Kuna wale wanaokuwaga wanasema ya Dodoma. Hiyo ya Dodoma unaifahamu, hata mimi naijua, lakini unakoishia mradi ni ile ya Singida. Lakini pia kipande kitakachofuata ni kutoka Makutupora ya mkoani Singida mpaka Isaka, na kutoka Isaka reli yetu itagawanyika kwenda Kigoma, kwenda Geita na kwenda Mwanza, na kutoka huko pia itaunga kuingia Rwanda na Burundi ili kuungana na SGR ya Rwanda na Burundi, na kisha itagawanyika pia kwenda Uganda kuungana na SGR ya Uganda ili kuwezesha mawasiliano kati ya nchi za Afrika ya Mashariki, East African Federation. Lakini leo tunaenda kuona kipande cha kwanza cha SGR cha kutoka Dar es Salaam mpaka manispaa ya Morogoro, na video itakayofuata nitakuonyesha kutoka manispaa ya Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida, na hiki ndicho kipande cha kwanza. Hapa unaweza kuona ni katika jiji la Dar es Salaam ambako ndiyo kwanza project nzima inaanza. Eneo hili utaona reli iko kwa juu, magari kwa chini, watu kwa chini, biashara kwa chini, kila kitu kwa chini. Hiki ni kituo cha abiria cha Dar es Salaam, Dar es Salaam Passenger Station. Kimejengwa kwa muundo au kwa muonekano wa madini ya Tanzanite, madini ambayo mzee Laizer yamemtajirisha kweli kweli, mabilioni amejimilikisha. Madini yanayopatikana Tanzania pekee katika dunia nzima, na si tu Tanzania, ni Arusha pekee katika Tanzania nzima, na si tu Arusha, Mererani pekee katika Arusha nzima. Kwa unaweza kuelewa kwa nini ni madini ya thamani. Reli hiyo itakayokuwa ikipita juu kwa juu katika eneo lote la jiji la Dar es Salaam lililo na msongamano wa magari, vyombo vya usafiri, biashara na watu, kuhakikisha hakuna ajali wala hakuna misongamano wala mwingiliano, basi imepitishwa juu juu tu. Nataka leo ukaone project nzima kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora, kumradhi, mpaka manispaa ya Morogoro, na kisha utaona video ya pili tutakayokuletea ya kutoka Morogoro mpaka Makutupora. Nataka usisimuliwe wala usiambiwe na mtu. Drone cameras zinazopaa juu zitakuwa zikikuonyesha njia nzima kutoka hapa Dar es Salaam mpaka manispaa ya Morogoro, ili ukiambiwa ujenzi umekamilika kwa zaidi ya 75% usiambiwe, uthibitishe mwenyewe na mtu asikudanganye, kwa kuwa hapa umeshuhudia mwenyewe. Kuna madaraja makubwa kama haya ambapo reli imepita juu kwa juu. Ni mpaka nje kidogo ya jiji ambako hakuna msongamano wa magari, biashara wala vyombo vya usafiri, ndiko ambako utaanza kushuhudia reli ikipita chini katika ardhi. Hapa unaweza kuona kampuni ya kutoka nchini Uturuki, Etaki Company Yapi Merkezi, ikifanya kazi yake. Ni reli ya kisasa SGR, lakini ni reli ya umeme, electrical rail. Ikumbukwe kuwa reli ya kisasa SGR ni kitu kimoja, lakini kuwa ya umeme electrical ni kitu kingine. Inaweza kuwa standard gauge railway kama ilivyo ya ndugu zetu Kenya, lakini ukifanya electrification ukaweka waya za umeme na nguzo za umeme, kinakuwa kitu kingine cha tofauti, teknolojia nyingine kabisa, kama ambavyo unaweza kuona ya kwetu.
Hili ni eneo kutoka Pugu kuitafuta Soga. Unaweza kuona reli ikiwa hapo imetulia, lakini si hivyo tu, unaweza kuona nguzo za umeme zikiwa hapo. Si hivyo tu, unaweza kuona na waya za umeme zikiwa kwenye nguzo. Treni za umeme zinazokuwa na mfumo fulani unaoitwa electromagnetic induction zinawezesha reli kuweza kudiffuse au kuweza kusafirisha au kusense umeme kutoka kwenye nguzo zilizo karibu kwa mfumo unaoitwa electromagnetic induction. Mfumo unaowezesha umeme kuwa sensed bila kugusana waya, badala yake reli inakuwa ina waya za umeme pembeni na treni inakuwa na sensa ya umeme, electromagnetic inducer au electromagnetic inductor au sensor. Hapo sasa kuna ulazima wa kuwa na vituo vya urudufishaji wa umeme ili kuwezesha umeme kuendelea kuwa na nguvu hata kwa treni zenye nguvu zenye horsepower kubwa zaidi. Hapo unazidi kushuhudia kilomita kadhaa, mamia kwa mamia ya kilomita ambazo zimewekwa nguzo za umeme, zimewekwa waya za umeme, zimetandikwa reli na tayari zinasubiri treni hizo zilizoagizwa zifike hapa na kuanza kurindima katika reli yetu. Baada ya kuwa nimekuambia treni hizo zilizoagizwa, natambua mtazamaji wa Jenafa TV utatamani kujua ni treni ngapi, zina ukubwa gani, zina uwezo gani, ziko vipi zilizoagizwa. Wacha nikudadavulie uko Jenafa TV, Jenafa Media, basi kila kitu utakipata. Kuna mpango wa kuleta treni 4 za abiria, lakini pia treni 20 za mizigo. Kila treni moja ya abiria inategemewa kuweza kubeba mpaka abiria 1800. Kila treni moja ya mizigo inatarajiwa kubeba mzigo ambao ni sawa na malori 500. Kwa hivyo, kwa kifupi, usafiri wa treni utakuwa umerahisisha sana sekta nzima ya usafirishaji hasa katika ukanda wa kati na ukanda wa ziwa. Tunatarajia pia bei ya bidhaa kushuka katika mikoa ya kanda ya ziwa, mikoa ya kanda ya kati na kanda za kaskazini. Endelea kutizama makaravati hizo, pia underpass na ujenzi unavyozidi kusonga mbele. Hizo unaendelea kuziona ni kilomita mamia kwa mamia zilizowekwa reli na kumwagwa kokoto na kutandikwa na kukamilishwa na kusukwa na kuungwa mfumo wa umeme, vituo vya urudishaji wa umeme, lakini pia nguzo na waya vya umeme vikisubiri tu hizo treni nilizotaja zifike hapa na kuanza kurindima katika reli ya umeme, Electrical Standard Gauge Railways. Hili linaenda kuwa jambo la kimapinduzi katika nchi ya Tanzania. Ikumbukwe ni Tanzania pekee katika Afrika Mashariki na Kati itakayokuwa ikitumia treni za umeme. Wakati nchi nyingi zimeingia katika kutumia treni za kisasa yani SGR, lakini treni za umeme au reli za umeme yani electrical rails ni kitu cha kipekee au teknolojia ya kipekee kuliko na vituo vya abiria au vituo vya treni kama hiki hapa. Unakuta lazima kuwe na idadi nyingi ya tracks au multiple tracks. Unakuta kuna reli nyingi, njia nyingi ili kuwezesha treni kuweza kupishana. Na nikukumbushe tu pia kwamba ukiondoa hiyo, ni Tanzania na ya pili baada ya Afrika ya Kusini kumiliki treni za umeme na reli ya umeme katika ukanda mzima wa SADC. Haishii hapo. Nikukumbushe pia kwamba Tanzania itakuwa nchi pekee baada ya nchi tano, yani itakuwa ya sita katika bara lote la Afrika kumiliki reli za umeme na treni za umeme. Kwa hivyo unaweza kupata picha ilivyo ni kitu cha kipekee, na nikuambie tu hata duniani Dunia yote ina nchi zaidi ya 200, ni nchi 76 tu zenye treni za umeme ambazo nyingi ni nchi zilizoendelea hasa nchini Ulaya, Asia na Amerika ya Kaskazini. Kwa kifupi, Tanzania tunaingia katika special category, yani tunaingia katika upekee. Tunakuwa na vitu vya kujivunia kwamba walau tunafahamu kwamba nchi yetu inaongoza katika hiki, katika Afrika au katika dunia. Sio tu kuwa na vivutio vya utalii, sio tu kuwa na madini ya kipekee, sio tu kuwa na vitu vingi vya kipekee. Hii pia itastimulate au kuchangamsha au kuchochea ukuaji wa biashara si tu Tanzania bali ukanda mzima wa Afrika ya Mashariki. Kama nilivyokuambia, itaunganishwa na SGR za Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, japo ya kwetu itakuwa ya umeme. Hiyo itafanya biashara kati ya Tanzania na jirani zetu Kenya kuwekwa katika mfumo ambao ni bora zaidi, hasa katika sekta ya usafirishaji wa bidhaa sasa. Lakini pia itadouble au kurudufisha mara mbili zaidi biashara kati ya Tanzania na Kenya, kati ya Tanzania na Uganda, Tanzania na Rwanda na Burundi ndizo zinazotegemewa kuenda hata mara nne zaidi kibiashara. Na kwa kuwa mpango huu ni endelevu kuhakikisha pia mikoa ya kusini kama Iringa, Mbeya, Songea na Sumbawanga inapokea pia mifumo ya Standard Gauge Railway katika reli ya Tazara ambayo tayari kampuni ya China imeanza ina upgrade reli ile. Basi tunategemea Tanzania itaendelea kubadilika na sio story. Endelea kutizama mradi mzima wakati mimi naendelea kukuambia kwa nini mradi huu ni muhimu na unapelekea nini. Na kwa kuwa jirani zetu Kenya tayari wanatumia reli hizi na imechochea kwa kiasi kikubwa nchi yao kuanza kuamka zaidi na zaidi, basi tunatarajia pia Tanzania itachochea vile vile kuamka biashara, lakini pia Tanzania na mataifa mengine kuamka biashara. Vituo vya abiria katika kila eneo vina huduma zifuatazo. Kutakuwa na migahawa au restaurants kila kituo cha abiria kuhakikisha abiria wanapata chakula na huduma za muhimu. Lakini pia huduma za nyumba za kupumzika, yani restrooms, au huduma za maliwato, vyoo na mabafu vitakuwepo katika kila kituo cha abiria. Lakini pia kutakuwa na sehemu za parking za magari katika kila kituo cha abiria. Kutakuwa na maduka katika kila kituo cha abiria. Hili ni daraja la mto Ruvu, Ruvu Bridge. Lakini pia tunategemea kuwe na sehemu za kushusha na kupakia mizigo, yani freight category au freight stocks, yani eneo la store ambako kutakuwa kukitunzwa mizigo mbalimbali katika kila kituo cha abiria. Inatarajiwa pia kuwe na marshal yards au sehemu za maintenance za treni na vichwa vyake na mabehewa katika maeneo yote ya vituo vya abiria. Lakini maeneo yote yenye vituo vya abiria yanatarajiwa kuja kuchangamka na kuwa miji baada ya miaka michache kabisa. Nikukumbushe tu kampuni ya Yapi Merkezi ya kutoka nchini Uturuki ikishirikiana na shirika la reli Tanzania TRC chini ya mkurugenzi Masanja Kungu Kadogosa na mwandishi wetu Beni Mwanantala. Nikukumbushe kingine kwamba kampuni hiyo ya Yapi Merkezi imesaini mkataba huo ambapo imethibitisha kwamba reli itakayojengwa itakuwa imara na itadumu kwa muda wa miaka 100 kabla ya kuhitaji kubadilisha tena miundombinu yake, yani mataruma pamoja na vyuma vyake. Na hiyo imefanya kampuni ya Yapi Merkezi kuchagua kuweka mataaluma ya mablocks, yani ya kujengwa kwa cement, kuliko mataaluma ya chuma, kwa kuzingatia kwamba haya ni imara zaidi na yanadumu zaidi, hayaathiriwi na kutu. Mataaluma haya ni makubwa na ni mazito, Taaluma moja lina uzito au uzani wa kilo zaidi ya 30, kumradhi, wa tani zaidi ya 38, kumradhi, wa kilo 380. Osh, nimesoma vibaya. Kwa hivyo unaweza kupata taaluma moja kuwa na uzani wa kilo 380, si mchezo. Sio taaluma litakaloondolewa na upepo au mafuriko madogo madogo. Kilo 380, zaidi ya robo tani. Si taaluma la mtu kunyanyua mmoja, bali watu kadhaa. Ndio maana umeshuhudia wakati wa ujenzi ni mashine maalum za mabuldozi zinazofanya kazi ya kuyapachika mataaluma hayo katika reli au katika ardhi. Hii ni projekti ya kimapinduzi iliyofanywa kwa kutumia fedha za ndani bila kupokea msaada wowote kutoka nje wala mkopo wowote kutoka taifa lolote. Nikuambie kitu, Tanzania inaweza, Afrika ya Mashariki inaweza, na Afrika kwa ujumla tunaweza bila kutegemea misaada wala chochote. Hiyo imejulikana. Mradi kama huu tungepewa msaada, basi tungepewa masharti mengi, hadi mfumo wa vituo vya abiria tungepangiwa. Lakini tumejenga kwa fedha yetu na tumeweza. Nikukumbushe tu, mradi huu ni mkubwa na unagharimu fedha nyingi, zaidi ya bilioni, zaidi ya fedha ya Kitanzania trilioni 4.9 zimemiminika hapo. Unaweza kutambua tunaposema trilioni 4.9 maana yake ni zaidi ya trilioni 4 na bilioni 900. Endelea kutizama mradi huu wakati mimi naendelea kukuambia mambo kadha wa kadha kuhusu mradi huu, utambue kwa nini ni muhimu na kwa nini upo na umefikia wapi. Kwa upande wa abiria, abiria watakuwa wakipanda kutoka vituo vyote kikiwemo kituo cha Dar es Salaam Passenger Station ulichokiona pale mwanzo, kituo cha Pugu, lakini pia kituo cha Soga ulichokiona na vituo vijavyo kikiwemo kituo cha Ngerengere pamoja na Morogoro Passenger Station. Lakini kwa upande wa mizigo itaanzia kituo cha Pugu na sio kituo cha Dar es Salaam Passenger Station. Mizigo yote italetwa Pugu na maroli yote ya mizigo au mambo yote yanayohusiana na mizigo yataanzia Pugu Passenger Station, na kwamba kituo cha mjini yani Dar es Salaam Passenger Station hakitahusiana kabisa na treni za mizigo. Hautaona treni ya mzigo ikienda Posta kwa sababu itatubugudhi wafanyabiashara, itabugudhi michakato mizima ya harakati za eneo la Posta ambalo limejaa watu na lina msongamano mkubwa. Katika kuhakikisha hakuna bugudha kama hiyo, ikaamuliwa kwamba ili kuhakikisha logistic supplies zinafanyika inavyotakiwa, ikawa kituo cha Pugu ndicho kitakuwa kikubwa zaidi kuwezesha mizigo yote kufanyika au harakati zote za logistic, mambo ya mizigo kushusha na kupakia yafanyike pale. Mizigo itatoka bandarini itakuja Pugu kupakia katika treni za mizigo pale. Kwa hivyo unaweza kupata picha. Kwa wale waliopita eneo la Kibaha mpaka Dar es Salaam hivi karibuni, wanaweza kugundua kwamba kuna bandari kavu zinaendelea kujengwa katika maeneo ya Misugusugu ili kuhakikisha zinaunganishwa na standard gauge railway au reli ya kisasa, ili kuhakikisha pia mambo yote ya mizigo na malori ya mizigo yanaishia maeneo yale na sio kwenda mjini, ili kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa halina misongamano ya vyombo vya usafiri na malori ya mizigo au treni za mizigo, na kwamba mambo yote yaishie huko nyuma, jiji libaki na miharakati zake na biashara zake na watu wake na miundombinu yake. Nikuambie tu, Tanzania inazidi kusonga mbele, Tanzania ya viwanda, lakini pia Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi vinazidi kusonga mbele navyo zinazidi kukua, na kwamba tutashuhudia miaka michache East African Federation, yani Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa ni sehemu au zoni ambayo ni special sana kiuchumi, yani zoni ambayo itakuwa imechangamka sana kiuchumi tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Mataifa yatagombana au yatang'ang'ania kufanya biashara na Afrika ya Mashariki, yatakuwa yaking'ang'ania au yaking'ang'anizana, kila mmoja akitaka kufanya biashara na Afrika ya Mashariki. Leo naongea kama story, lakini amini usiamini, ni kitu kitakachoweza kutokea miaka michache ijayo. Hapa ni Ngerengere Passenger Station, tunasonga mbele. Unazidi kuona kilomita mamia kwa mamia ambazo zimeshatandikwa reli, zimeshawekwa nguzo za umeme na vituo vya urudishaji wa umeme. Yaani hakuna kingine zaidi ya kuendelea kusubiri reli ya kisasa ije ianze kutiririka hapo. Ikumbukwe hapo sasa tunaitafuta Morogoro Passenger Station na hakuna kituo kingine katikati hapo. Tunaitafuta Municipal ya Morogoro au Morogoro Manispaa, ambapo ni kilomita kadhaa zijazo tutaikuta manispaa ya Morogoro na kukikuta kituo kikubwa cha Morogoro Passenger Station. Na hapo unaendelea kuona kilomita ambazo zimemiminwa reli, lakini pia zimewekwa nguzo za umeme kama unavyoweza kuona, au zingine zimewekwa mataaluma pembeni, ambapo tayari kwa ajili ya kuyapachika. Na kwa kuwa video hii ilishutiwa kama wiki mbili zilizopita, basi nikuambie tu tayari eneo hili limeshamiminwa, reli zimewekwa na zimesukwa. Hata maeneo sumbufu yenye ardhi ambayo imekaa kidogo mnaita mabonde kuinama, tayari makaravati na madaraja yameshawekwa, ambayo ndiyo kazi ngumu zaidi. Ina maana leveling imefanyika tayari. Tunaendelea kusonga mbele ukishuhudia eneo hili ambalo limeshawekwa sawa, yani swala la earthworks na leveling limefanyika na utengenezaji wa tuta la reli umeshafanyika, bado tu kuja kuweka kokoto na mataaluma kisha kumimina nguzo hapo na kusuka waya za umeme. Anayebisha aendelee kubisha, lakini mimi nasema mwaka huu huu 2020 tutashuhudia reli za umeme au reli zikifanya, treni zikifanya kazi katika reli hii ya kisasa. Achana na ile majaribio, tayari zitaanza kufanya kazi humu treni za kisasa. Trust me, sio story. This is not a story. Hii ni kitu live inaenda kutokea. Ni kitu amazing kinaenda kutokea kwa mara ya kwanza Tanzania, lakini ndivyo itakavyokuwa. Ilikuwa kwa mara ya kwanza Kenya, imekuwa kwa mara ya kwanza Tanzania, itakuja kuwa kwa mara ya kwanza Uganda, itakuja kuwa kwa mara ya kwanza Rwanda, pia itakuwa kwa mara ya kwanza Burundi, na nchi za Afrika pia ndio zinazidi kuamka hivyo na kuadvance. Ikumbukwe dunia sasa iko Asia na sio Ulaya tena wala Amerika, lakini pia kuna wakati dunia itakuwa Afrika. Na dalili zinaonyesha katika dunia kuwa Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki ndiko ambako dunia itakuwa zaidi. Trust me. Nimewaza na nimetathmini, nimefanya calculation za mbali. Unaweza kusema Afrika Magharibi ina mafuta ina nini? Hata Uarabuni kuna mafuta na dunia haijawahi kuhamia kule. Nigeria wapi wapi kuna mafuta, ndio. Ila Afrika Mashariki kuna potential kubwa zaidi kuliko kawaida. Trust me. Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi ni sehemu yenye potential kubwa sana. Ikisapotiwa na Congo, Zambia, Malawi, potential inakuwa kubwa zaidi. Eneo hili lote usilione kama bado, tuta la reli liko tayari. Kwa hivyo ni eneo ambalo leveling na earthworks zimeshafanyika, madaraja na makaravati yameshawekwa. Ni kuja tu kuweka sawa, kuanza kumimina kokoto, kuweka mataaluma na kusuka reli na kuiunganisha na mifumo ya umeme na nguzo. Kazi imeisha hiyo. Kwa unaweza kuona vituo vya urudufishaji wa umeme yani ATS Works, unaweza kuona viko safi kabisa.
Hapa sasa tunakaribia kabisa kabisa Morogoro Passenger Station. Ni kilomita chache sana zijazo tutakuwa tunaifikia Morogoro Passenger Station. Hapa nadhani tunaitafuta Morogoro Road, yani barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam. Endelea kushuhudia mchakato mzima unavyoenda, yani ujenzi wote kama hivyo. Unaweza kuona trucks, magari na kila kitu viko site vinaendelea kufanya kazi. Ukiambiwa Tanzania inaenda kuwa mpya, amini mimi. Kuna watu wanaona kama bado sana huu mradi. Acha nikwambie, ukiona madaraja na makravati yamekamilika, tuta limekamilika, kazi imeisha hiyo. Tumeshaanza eneo la Morogoro. Morogoro tunaikaribia sana sana. Unaweza kuona reli zimetandikwa eneo hili, nguzo zinawekwa kama hivyo, yani mambo yameisha. Rail over rail, hapo tunaachana na hiyo reli nyingine. Hiyo ni ile ya zamani ya MGR, yani Meter Gauge Railway. Hapo ni eneo la Morogoro Road, barabara kuu ya Morogoro Dar es Salaam, tunavuka. Yani hapa sasa tunakikuta kituo cha Morogoro Passenger Station na ndio mwisho wa project au phase 1. Nikukumbushe tu wakati tunakikaribia kituo, usisahau kutuachia maoni kuhusu mradi huu. Toa pongezi kwa serikali, kwa kampuni ya Yapi Merkezi, kwetu Jenafa Media tunakuletea, lakini pia toa maoni yako kivyovyote. Usisahau pia kulike video, lakini pia kama bado hujasubscribe Jenafa TV, fanya hivyo ili usipishane na video zijazo nzuri kabisa za utafiti, sayansi, teknolojia, wanyama, sayansi za anga, lakini pia video mbalimbali za kuhusu tamaduni za nchi mbalimbali na vitu vya kuvunja rekodi ya dunia, yani world record breaking events na tamaduni za kushangaza. Hapa ndiko Morogoro Passenger Station, na hicho ni kituo kitakachokuwa na ghorofa moja tu. Achana na kile cha Dar es Salaam chenye ghorofa mbili. Hiki kitakuwa na ghorofa moja tu, na unaweza kuona hatua kiliopo ni upauaji. Kwa hivyo nikikwambia project inakaribia kuisha, ndivyo ilivyo, na hapo tunasonga mbele, lakini achana na huko, hatutaenda sana. Basi gonga like chini ya video, subscribe kama bado, tuachie maoni, comment chini hapa chini ya video hapa, na kukumbusha gonga like na subscribe hapa chini ya video kwenye alama nyekundu. Karibu sana Jenafa TV kwa video zaidi, na ukitaka kujua mradi zaidi na zaidi mpaka siku treni ya kwanza inatembea ya umeme, basi baki na Jenafa TV.